Tu kwa zote mbili, kwa sababu zote ni timu zetu za ambazo zinawakilisha taifa. Kwa Simba Benchika ni wakati wa kuonyesha ukubwa wake, na Simba ni wakati wa kuonyesha ukubwa wake. Unajua hivi ni vilabu vikubwa Tanzania, vina makombe mengi. Yanga ana makombe zaidi ya 22 ya ligi. Sasa ule ukubwa ambao wanao Yanga, ukubwa ambao wanao ndani ya nchi, waonyeshe kumfunga Belouizdad.
Ule ukubwa wa kufunga watu tano. Sasa kaoneshe huko.
Aonyeshe kwanza kwa CR Belouizdad.
Si hatutaki unaifunga tano polisi unakuja unaongea ongea hapa.
Na Yanga ili aweze kufuzu lazima kwanza amfunge Belouizdad.
Kafunge kule.
Yaani
Yaani hiyo panga pangua.
asimpigie hesabu Al Ahly. Ampigie kwanza hesabu Belouizdad kwa sababu ambaye Belouizdad alimfunga tatu.
Belouizdad. Ambaye Belouizdad alimfunga tatu.
Na Simba ili aweze kufuzu kwenye haya mashindano inabidi mchezo wake na ASEC Mimosas basi afanye vizuri, apate matokeo ambayo ni ya kuridhisha. Huenda atoe sare au ashinde, kwa sababu akitoa sare atakuwa na uhakika hapa nyumbani atakuja kumaliza mchezo. Hiyo ndio faida ya Simba, ndio maana watu kama wanampa nafasi Simba kwa sababu wanaamini kule hata akienda kufungwa au akitoa sare, hata akienda kutoa sare au akishinda hapa nyumbani bado ana mchezo wenye faida. Sasa Yanga hana mchezo mwingine wenye faida zaidi ya huu wa CR Belouizdad. Lakini Simba naye pia kule akitaka kuonyesha ukubwa wake, akitaka kuonyesha kwamba wenyewe kwenye hii dandi safari ya kwenda hatua ya robo finali kwao huwaga ni mchekea, huwa siku zote wanafanya vizuri, basi aende akafanya vizuri mbele ya ASEC Mimosas.
Okay.
Hiko ndio kitu kikubwa na ni kitu cha pekee. Lakini pia tusisahau timu yetu ya taifa ya wanawake ina mchezo tarehe 23. Simba ikiwa anacheza na ASEC Mimosas hapa Tanzania, timu ya taifa ile ambayo inaenda kujiandaa na Olympic 2024 pale Paris Ufaransa, itakuwa inacheza na Banyana Banyana ya Afrika ya Kusini.
ASEC?